Nyie mlishaona, nyie wazee mlishawaona matajiri wanalogwa? Nyie wazee mlishaona tajiri analogwa? Unamloga mtu ana hela? Haiwezekani. Maskini anamloga maskini. Watu wamelala, yeye anataka kupita kwenye ukuta au kwa ingie ndani. Tena anakoingia anafuata kitu kimoja tu, haki ya Mungu tena. Kukulu kukulu, mmelala, mara kakuletea ndoto, mara kakulisha ubwabwa, mara nini. Akija ndani, akiingia, anakuja kuchukua nywele. Ukijiangalia huku kachukua nywele za huku, ukijiangalia umenyolewa. Sasa we mzee, kama ungetaka nywele, saluni si zipo? Si uende saluni ukakusanye? We kukesha kote unafuata nywele za wewe, haki ya Mungu, wewe ukitaka kujua wale jamaa walivyo, weka milioni 3 hapo, umeuza mahindi, weka hapo. Akiingia achukui hata 100, anachukua nywele eti za huku. Jamani, ngoja nikwambie, haya mambo yapo hayapo? Nyie wazee, kuna watu wanakulogeeni watoto wenu wasipate waume. Kuna watoto katika watu waliojaliwa uzuri katika Tanzania, Warangi wanaongoza, lakini asilimia 90 watoto wa Kirangi hawana waume. Kwa nini? Kwa sababu mnalogana. Unajua hawezekani yule mtoto mwenzangu aolewe, mtoto wangu hawezekani. Mnalogana, matokeo yake watoto wa Kirangi wazuri wako majumbani mwenu. Haya maneno nayoongopa ya kweli. Katika kabila linaongoza Tanzania watoto wa Kirangi, mashallah. Nyewe wazee mmejua kuzaa, haki ya Mungu. Mmeleta vitu vya maana. Watoto wenu wa kike wapate waume wa maana. Semeni insha Allah. Nyinyi mnataka wazee dua tunafanya, hamtaki dua tunafanya. Si tunatafuta thawabu kwa Allah. Wakiolewa wale, wakiishi na madili ya dini, wakiwaheshimu waume zao, wakazaa watoto wema, wale watoto wakasoma Qur'ani, kwa kuwa sisi tumesababisha, sisi hatuwezi kukosa kwa Allah. Tutakosa thawabu kwa Allah? Na nyinyi wazee mtuombee dua. Inshallah. Nikuombe shekhe, sasa hivi utoe mawaidha, alafu uambie ni kitu gani unakikusudia. Leo tunaomba radhi, tumechelewa. Inshallah kwa uwezo wake Allah, kesho tutawahi mapema. Ni hapa, yeye yuko terminal kule kwa Magufuli, alafu ni Alhaji. Mimi nimewaambia juzi Kolo kule, nikawaambia Kondoa, kaa imamu, kaa. Nikaambia mwenye uwezo, mwenye pumzi ya kusoma Qur'ani ni Abu Idi dunia nzima. Duniani Abu Idi mimi namjua duniani. Usifanye mchezo, Anko Idi anaanza Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Mpaka anaipiga ami hapumziki. Haki ya Mungu. Yaani nyinyi Warangi mtaenda motoni kwa kutaka nyinyi wenyewe tu mwende motoni. Lakini Mungu hajawaambia moto. Nyie mmeshawahi kumuona kuna Mrangi pasta? Na kuulizeni, mmeshawahi kuona kuna Mrangi pasta au mchungaji? Sasa Mrangi awe pasta, si ndio dalili ya kiyama? Yaani ukiona kuna Mrangi ni pasta au mchungaji anatoa pepo Mrangi kwa jina la Yesu, haleluya, basi kiama kesho au kesho kutwa. Mimi na maneno nyinyi hamjawahi kuyasikia toka mmeumbwa, mtayasikia hapa. Hapa mtayasikia. Hamtaki nitakusikilizisheni, mnataka nitakusikilizisheni. Na dua tutakaloomba hapa, tutaomba kina dada, kina mama mliolewa, tutawafanyieni dua waume zenu wapate pesa, waongeze na wake wengine. Karibu warahmatullah. Unaingia. Unajua Kirangi wewe hujui. Kirangi Kina herufi kimeiba kwa Kiarabu. Ukiacha kusikia vizuri mragi akiongea utajua kama Kiarabu hivi. Akia Mungu, yani nyinyi bwana kila kitu mmejalia, kila kitu. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahkama al-umura wa qaddaraha wa qaddara al-ashya'a wa dabbaraha wa dabbara al-mawjudati wa sawwaraha wa sawwara al-khaliqata wa adhharaha wa adhhara al-asrara wa tahharaha wa tahhara al-quluba wa nawwaraha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah mu'minan lahu bil baqa'i wal qidam. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin biyawmina hadha ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, wazee wangu, mashekhe zangu, mama zangu, vijana wenzangu, kaka zangu na wale wote ambao kwamba waliohudhuria katika hadhara hii, niseme tu nikuombeni tu wazee wetu wa Kingale, Kingale yote na viunga vyake. Tulitaraji uwanja huu huo umejaa kwa namna ninavyojua Kingale ni kubwa pamoja na vitongoji vyake. Haya yanofanyika yote haya ni kuitafuta radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu jiulize, hawa wametoka Dar es Salaam kuja kijiji cha Kingale, wamekufuateni nyinyi, alafu bado tu hamshtuki, hamjajielewa hilo kuwa hawa wamefuata jambo gani? Wallahi wanafanya kazi ya Mungu usiku na mchana, wao wanafikiria leo tuseme nini, tuambie nini waumini wa dini ya Kiislamu. Na sio hiyo tu, wanafanya kazi kubwa ya kuwatoa watu ndani ya giza kuwaleta katika nuru ya la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Niseme neno moja, Al-Hasan Al-Banna anasema, anakueleza wewe mwanadamu, innama anta ayyamun majmu'a, yani wewe mwanadamu ni masiku yaliyokusanywa. Kullama dhahaba yaumuk dhahaba ba'duk, siku yako moja ikiondoka ndio wewe unaondoka hivyo. Wewe ni masiku yaliyofungwa, masiku yaliyokusanywa. Likiondoka siku moja na wewe ndivyo unavyokwisha hivyo. Uwanja kama huu, kwa maneno kama haya yanatolewa na mashehe kwa lengo la kukuongezeeni imani kwa kile mtakachokisikia kutoka katika ndimi zao. Wallahi ni jambo kubwa. Tena mimi niseme kwamba mmepata bahati, kwa sababu huu ni mwezi Muharram, mwezi ambao kwamba una matukio makubwa na mwezi ambao kwamba dua zinakubaliwa, na kila aliyohudhuria katika kiwanja hiki, ukishaingia tu ndani ya kiwanja hiki, tia nia, wallahi tia nia, Mwenyezi Mungu, mimi na moja mbili tatu, kwa sababu miezi kama hii ina nafahati nyingi, ina bonus nyingi, na ina bonus nyingi kwa sababu yaliyofanyika huko nyuma ni makubwa, tena kwa watu wakubwa. Ndani ya mwezi huu wa Muharram, ikumbukwe kwamba ndo aliozaliwa Nabiullahi Adam, tena siku ya yaumu Ashura. Ndani ya mwezi huu Muharram Ndio aliozaliwa Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Ndani ya mwezi huu Muharram ndio aliozaliwa Isa alayhi salam, sio mwezi wa 12 tarehe 25, ni mwezi huu Muharram, tena siku ya 10, yaumu Ashura. Na ndani ya mwezi huu Muharram, siku ya Ashura ndio siku ambayo kwamba mvua ya kwanza ilinyesha kutoka mawinguni huko mbinguni kuja ardhini. Ndio mvua ya kwanza kunyesha ilinyesha yaumu Ashura ndani ya mwezi huu Muharram. Vipi dua zetu zisikubaliwe ndani ya wakati huu? Sharif Firdaus, hawa wanahitaji wapate dawa kweli kweli, na nikupeni hii ili mjue kwamba mpo katika kiwanja kitukufu, kwa sababu yale yanayofanyika hapa ni matukufu na watu wenyewe ni watukufu. Ndio maana nikasema mara ya kwanza kwamba nimestaajabu kumwona Sharifu Firdausi kuja katika viwanja hivi. Wallahi nimeshangaa mno. Najiuliza huyu ni yeye kweli au pacha wake? Lakini sikumbuki kama anaye pacha. Ndio hatari yenyewe hiyo. Sasa mwezi huu hawa wallahi, wewe kuwa wakala wa mwenzako huko aliko, na umesema kesho pia wapo, wewe kuwa ni wakala, waeleze Waislamu wenzio huko, jamanini, kesho kuna jambo, twendeni. Wewe mwenyewe na familia yako, usiwache watoto wakae nyumbani, njoo na watoto wako wapate dawa, wapate baraka, wapate mawaidha mazuri elekezi, wapate dua ambazo kwamba zitakuwa zenye nafahati katika maisha yao. Mimi sio msemaji sana ndugu yangu, nikuombe mimi nikomee hapa, na inshallah Sheikh aendelee na jambo ambalo kwamba ndio ahamu zaidi.